Paka elelele Maua apaki elelele Dina na paka elelele.
Mukogo. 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 Mukogo.
Hatari sana. Tunaisubiria hii.
Ah, hii inakuja balaa.
Itakuwa na waumini wengi sana. Na unajua Dar es Salaam wapaka mkorogo wengi.
Ah, tuko wengi.
Wow, ukifanya marufuku ukipiga stop stop, watu tunadhalilika, watu watajifuta usoni, mama hatari kama tango tango. Fanya mchezo nini wewe?
Hebu imagine saizi iwe stop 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 stop. Tutapishana hatujuani.
Hatari. Dina bwana, leo tulikuwa tuna ugeni hapa mkubwa sana hapa na Elizabeth Michael Lulu. Kitu ambacho kijui yuko njiani sasa hivi anakuja. Lakini pia
Ana ugeni mndani?
kuna kitu mbona kinaendelea leo kupitia EFM, sawa? Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuulize, hivi mahusiano yako na Lulu yakoje?
We are naweza kusema nampenda na yeye ananipenda.
Hivi nakusikia kweli? Hebu sogelea mic.
Okay. Naweza kusema labda yaani tuko vizuri. Tuko vizuri. Yeah.
Sikuna wakati alikuwa designer wake huyu,
Mko vizuri.
Yeah, huwa alishai kunivalisha.
si ndio alikuvalisha nguo kwenye homa?
Yeah. Yeah, exactly.
Lulu alivalisha maua eh?
Eh.
Ndiyo ndo alikuwa stylist wake.
Ah. Sawa. Sasa na ukiangalia hivi karibuni Dina, Lulu ametoka kufunga ndoa na boss Majay, sawa? Na katika posti moja ya Maua Sama aliposti akakome, aliposti akaandika kwamba hongereni sana lakini waambieni na wadogo zako. Unaikumbuka hiyo posti Maua? Ni posti ilikuja pale chini.
Eh. Eh.
Naona vizuri, ukaweka cha hashtag pale waambie na wadogo zako. Yaani kwamba ulikuwa unasema unamwambia Majay awaambie na wadogo zako. Na katika habari za funufunu Maua, bosi wa Lulu. Sio mume wa Lulu, bosi wa Lulu.
Eh.
Inamsemekana ndo bosi wako na ndo karibu kwenu ulipoanzia. Kuna kitu cha kweli kwenye hilo?
Yaani bosi wa Lulu.
Bosi wa Lulu.
Unanichanganya?
Mimi mwenyewe sijamuelewa hapo.
Kaelewa.
Umeni
Yaani ukisema
Bosi wa Lulu.
kama ubuyu fulani.
basi sema labda manager wa Lulu or something like that.
Of course. Sasa ndio kwa meneja wa Lulu ambaye ndio meneja wake Maua Sama. Ndio kichofanya kwamba na Lulu karibu hiyo.
Toka zamani Lulu alikuwa ni mtu wa kusupport kazi zangu. Amekuwa ni mtu toka naanza na Mabani Uwe, Sisiki zile. Alikuwa ni mtu ambaye anasupport sana kazi. Hapo kipindi tulikuwa hatujawahi kuonana wala nilikuwa sijawahi kuwa na ukaribu naye, ila ni mtu tu alikuwa anasupport na ananisupport. And then as the days goes by tukawa tuna ile tu ukaribu wa kawaida, lakini kweli tuna share manager. Naweza nikasema manager wake ni manager wangu pia. Yeah.
Meneja wake Lulu ndo meneja wako wewe pia.
Ndio.
Na kuna kitu kinachoendelea Maua baada ya meneja wako kwamba Maua
Kwamba yes, vitu vingi vinaendelea, ni mtu ambaye tunafanya kazi.
Na sio kazi.
Wewe umeuliza swali gani wewe?
Mimi nimeuliza swali nisikize Maua. Nani wai?
Mimi mwenyewe hata swali lako sijalielewa.
Maua nani wai hivyo unanitoa unanihamisha. Yaani meneja wa Maua.
Nyoosha swali, kumbuka.
Oh, ni wale.
Meneja wa Maua. Sikia, anao meneja wa Lulu.
Wale.
Umesikia vizuri eh?
Kafanyaje?
Mnakuwa na Maua kwamba huyu ndo mumeo aliyekuoa kisiri siri.
Sitaki mimi. Mimi nimeolewa. Kumbuka unanitia riski.
Kwa hiyo Maua ameolewa kisirisiri.
Sijaolewa mimi.
Kisiri siri.
Ana ndoa ya sirini.
Kisiri siri.
Sijaolewa jamani.
Unajua kuna ile ndoa ya serikali ukaa na mtu miezi mitatu ni mumeo.
Ndoa. Sasa hii ya kisirisiri yenyewe official.
Sio kweli jamani, kumbuka. Sio kweli.
Lakini kweli una date na meneja wako.
No.
Sema ndoo ya maua.
Jamani.
Hiyo ndoo ya maua mimi mwenyewe kama nimeielewa hivi. Yaani no yake
Jamani
Eh?
ni haijatoka.
Maua.
Msami sema wewe.
No yake imetoka hapa, haijatoka huku kwenye moyo.
Nini lakini Msami, mbona ufurahia,
Yaani kama no fulani imetokea hapa.
Na tumeongea hivyo Msami.
Mimi mwenyewe nishai kusikia huo ubuyu.
Msami sijakufurahia.
Huo ubuyu mimi nishai kusikia.
Ulivyotajwa pale na mambo ya matatu, mimi nimekutetea Msami.
Ah, huo ubuyu Dina.
Na wewe umeusikia.
Mimi nishai kusikia huo ubuyu.
Na hata si ubuyu tu.
Yaani nikataka nimuulize huyu ujue mimi kama kaka yake. Kwa hiyo mimi nataka yeye mwenyewe leo athibitishe.
Nathibitishe ndio hapo kwenye uondo kwamba je, Maua hajawahi kuposti mtu akuonekana labda ana mahusiano na mtu kwenye page yake au labda kama maisha ya kawaida tu hivi.
Ila jamani kumbuka.
Maua ni msiri sana.
Ila ameshaweka wazi ana
Naomba niongeze
Ana
mahusiano.
msisitizo.
mahusiano.
Wakati napigiwa simu ya kushiriki kwenye huu wimbo, meneja alikuwa deep sana.
Ndio ajulikane nani.
Yaani meneja msisitizo wake ulikuwa yani ni wa hali ya juu. Please Msami, please.
Jamani.
Please.
Please please nzito.
Unaona kabisa hii ina hisia ndani yake. Mambo ya
Balaa.
Sasa bahati nzuri Dina Maua mwenyewe yupo hapa na amekuja kwenye uondo, kuja na Nyoshi, kwa na Msami.
kifamilia.
Jamani, waone.
Hebu tuambie Maua kwamba kwa sababu tumeuliza hivi sio kwa ubaya, ni kwa uzuri.
Jamani.
Wewe ni mwanamke, una hisia pia, una matamanio. Je, kwamba inaonekana Maua kwamba bwana meneja ndio
Ndio mumewe.
No, no.
Maua, msema kweli, macho yako juu angalia kwenye kamera za watu.
Maua, msemo gani mpenzi wa Mungu? Usikae na kitu ukavimbiana kama yule baba ambaye nimepost Instagram.
Unaniangusha Maua.
Kajificha.
Ukamtoa roho.
Maua.
Maua.
Ni kweli Maua kwamba meneja ndio zigo lako?
Ah, zigo langu vipi jamani?
Yaani ndio mtu ambaye una date naye. Unaona vizuri, tusitaki kuficha mambo, ndio mumeo.
Kwani wewe mbona discuss ya kwako kumbuka, lakini tu ya discuss hapa.
Mimi mengi nayo. Ibidi kwa ni hilo tu, twende sawa.
Ah, mna bwana, sio kweli.
Kwa hiyo hizi tuma zimetokea
Tunafanya tu kazi, tunafanya kazi kama unavyoona chuchumaa ndo hilo imekuja na Nyoshi hapa, tumekuja kuintroduce chuchumaa.
Mpaka saa 7 usiku unafanya naye kazi nyumbani kwake meneja.
Yanga wamefungwa jana, unajua.
Sawa ndio mpaka saa 7 moja moja bao moja tu.
Lazima
Nimesema.
Hakuna kitu kibaya kama kukataliwa kwenye media.
tunasubiri.
Maui media. Maua unapata dhambi kubwa sana.
Yaani mimi kama ndo mimi bwana, mimi kama ndo mimi ndo bwanake bwana manager, unakataliwa kwenye media.
Na anasikia mimi bana meneja.
Hadharani.
Hadharani mbaya sana.
Misha kuyumbisha ujue nikanyimwa penzi. Kama hivi interview nikayumbisha. Kwa makini.
Sasa wewe si unadili na wanawake,
Hapana, Maua ni kitu kibaya sana kwa sababu huyu kaka unaonekana ana chachu kubwa
wanawake wanakuwa sensitive.
Eti Nyoshi, meneja wa Maua si unamjua vizuri?
sana kwako.
Maki.
Eh. Unaonaje yani? Hiki kinachozungumzwa ni uongo uongo?
No, kikweli mimi naisikia ni hapa. Unaona mimi naisikia tu ni hapa, lakini mimi naona manager akakuja ananichukua mimi sione kabisa kama kuna karibu na huyu hata nika.
Umeona
Nyoshi hiyo makengeza wewe, huoni kitu.
No, mimi nikaka mtu kweli. Mimi taficha nini?
mwacha aseme ukweli.
Mimi siwezi, mimi sionake kitu moja moja. Mimi namuona iko mara nyingi na nani Kiba. Huyu Kiba nani Kibaka. Sijui mutaka. Ya, lakini kwa makisi yote sijai kuona kabisa ile kitu kusema kama ama kususpect. Labda na mpromote mwili sijue. Ya, lakini sijue kabisa.
Hizo ndo shutuma ambazo ndo habari ambazo sasa ziko mjini Dina.
Umeona Nyoshi?
Sasa ubaya wa Maua huwa hakubaliki.
Maua kwa mtu mzima ambaye una akili zako na ufahamu wako, utakuwa umeondoka na kitu.
No, unaona Maua, unaona hawezi unaona mimi naweza kusema Maua kama ni musiri ni vizuri sana. Unaona mapenzi yengine sio paka jamii yote ijue. Mkakuja kuachana
Yes.
Kwa ndo maana hata na meneja wamekuwa siri sana.
I mean,
hata kama uko siri ni vizuri sana. Unaona mambo
Kitu gani Maua unaenjoy kwa meneja?
umemsikia Nyoshi lakini.
Nimesema kitu gani Maua unaenjoy kwa meneja?
Maua unaona, ngoja, Nyoshi unasema ikiwa siri ndio vizuri eh?
ikiwa siri ni vizuri. Unaona mambo pia ya media leo mtaanza kutrend kwenye mitandao, kama alikuwa kama mnaongelea vitu vingi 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 hapa. Baada ya miezi miwili mnakuja kuachana na kwa hivi unabaki tu story. Lakini kama nani Maki ni mpenzi wake, kama anafanya siri,
Ndio.
Ni vizuri.
hata mimi nimefurahi sana.
Ndio.
Eh.
Na ndio maana
Nimefurahi sana.
Basi tumalizie na chuchumaa kama vipi.
aliposti akasema ndoa lini?
DJ weka chuchumaa hapo.
Jamani.
Mfanye hivyo hivyo siri sawa? Weka wimbo.
Maua kuwa msiri hivyo hivyo lakini usiri.
Dada Dina, hata wewe.
Mmependezana sana kapu yenu na huyu meneja.
Aya, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Ni kapu yenu nzuri sana Maua. Mimi kama mtu ambaye nakusupport, kapu yenu nzuri sana. Meneja ana huruma. Makofi sana kwa meneja.
Simama tucheze mwana. Kata kiuno Maua kiuno. Kata. Kata. Mpaka chini.
Mkali mwenyewe Msami. Msami, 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 zama tuonyeshe Msami. Msami, Msami tuonyeshe Msami, twende. We.
Weka mikono kichwani.
We.